Huku serikali ikiendelea kuweka mikakati ya kurejesha utulivu katika maeneo ya Tana River yaliyoathirika na mizozo ya kijamii, kina mama kaunti hiyo aidha wamepaza sauti wakitaka jamii husika kuweka kando tofauti zao. Wanawake hao wanahoji kuwa mizozo inapotokea wanaopata dhiki zaidi ni wanawake na watoto. Aidha, wamewataka wanawake wenzao maeneo ya kaskazini mwa Tana River kujitokeza kimasomaso kutetea amani.
Naomba ya kwamba wale viongozi ambao wenzetu wako kule sehemu za Tana North, tunaungana na wao katika hii hali ya kuweza kusema ya kwamba hatutaki vurugu, hatutaki vita. Jamii hizi ambazo zimesimama katika hali ya kupigana ama kutoana maisha, tunawaambia waache na wakome.
Sisi tunakataa hayo mambo ya vita, tunataka amani, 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 kwa sababu bila amani wamama watoto wetu ndio wanaumia. Kwa hivyo kama kina mama sisi hiyo kitendo tumelani na tunataka County Commissioner wa Tana River, DCC wa huko Tana North aite kikundi cha amani, elders wa mama na wale elders wa youth wakae wapatane.
Wamama ningeliwaomba sana kwamba nao watie mkazo kwa waume zao, kwa sababu unapoenda bwana anapoenda kufa unabaki wewe ni widow ambaye hautakuwa uko na msimamo, kwa sababu familia itakuwa inakutegemea. So ninaomba ya kwamba hawa wamama wa sehemu zile za Tana North waweze kukaa chini kama vile tulivyofanya katika Tana River. Maana Tana River wamama tulikuwa mstari wa mbele ili kulete amani.
Hayo yanajiri huku baadhi ya wanawake waathiriwa machafuko ya kijamii wakieleza mahangaiko yanayowakumba, ukosefu wa malazi, chakula na hata elimu ya wanao.
Tumepatikana na msiba wa kuchomewa manyumba. Hata watoto wangu wawili alikuwa wako kilasi ya 8 wanataka kufanya mitihani. Uniform zimechomeka, manguo zimechomeka, hakuna chochote tumepata hata kidogo. Nyumba ndio hiyo imechomeka hapo. Tumetoroka tukaenda tukavuka mpaka Gambo, tunalala chini ya milenge. Hatuna kitu ya kulalia, hakuna sufuria, hakuna chakula. Hata watoto wangu wananiuliza, mama, tutafanya namna gani mitihani?
Shule pia imefungwa, nataka kufanya mtihani. Watoto sasa wangefanya mtihani wapite, sasa imefungwa sababu ya hiyo vita. Tunataka tupate amani.
Maduka zote wametuharibia, hatujui tutanunua wapi sukari, hatujui tutapata wapi vitu. Kama kitambo ilikuwa tunapata kila kitu hapa, sasa manyumba zote, majirani zote wote wameondoka. Shuleni watoto wale watoto wa nje wote sasa wanasoma, wa hapo wote ndo hao tunawaona, tuko nao nyumbani. Tunaogopa sio kuwaachilia peke yao waende shuleni.
Serikali imeshatangaza zaidi ya maeneo 10 kaskazini mwa Tana River kuwa hatari na kuwataka wanaomiliki silaha kuzisalimisha kwa vitengo vya usalama mara moja. Dennis Maitia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.